Mvaa Kinyago. Mvaa Kinyago. Mvaa Kinyago.
Na kutuma uende duniani, uende ukamtafute huyo mlisi wa hiko kinyago, ukamsambaratishe kabla hajajitambua ni nani. Maana akijitambua yeye ni nani, atatuunguza sisi tawala ya moto na tutakuwa tuna nguvu tena.
Sawa mfalme, sawa mfalme. Maagizo yako mimi ni amri.
Hivi ndugu zangu, hivi swala la mapenzi nyinyi mnalichukuliaje?
Mimi kwa upande wangu ni mapenzi nachukulia ni mchezo ambao unaweza ukakupa furaha na unaweza ukakupa maumivu pia.
Ndugu zangu, mnafagilia mapenzi kwani mapenzi ni kitu gani? Njoeni huku tuna enjoy sisi, tunakunywa pombe, tunavuta bange, tunakamata malaya kibao mtiti, tunamalizana geto, tunawaachia. So nyinyi mnang'ang'ania mademu mmoja mmoja. Pigo hizo za zamani. Sasa hivi kizazi cha bibi yani. Sasa nyinyi mnateswa na mapenzi.
Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa kwa nini mapenzi yametawala na huzuni sana tofauti na kuwa na furaha nyingi katika maisha yetu.
Unajua nini? Huzuni kwenye mapenzi inakuja au maumivu kwa sababu ya kitu kimoja tu. Pale watu wawili wanapokutana katika zizi moja, ingawa wao sio zizi moja, na ndio maana maumivu hutokea.
Unamaanisha nini ukizungumza hivyo?
Ninachomaanisha kwamba ni hivi, pale watu wanapoingia kwenye mahusiano kwa sababu ya matamanio tu na sio mapenzi, ndio kila kitu hutokea: maumivu, usaliti na vitu vingine vyote vibaya. Na kwenye mapenzi hakuna kitu ambacho kinaharibu future ya maisha kama mapenzi. Mimi nadhani tusiendelee kuongelea kuhusu mapenzi.
Tuachane nayo. Vipi mazingira ya mapenzi nayo anasemaje? Maana sielewi.
Tumetoka kuongelea mapenzi, sasa hivi unaniuliza kuhusu mpenzi wangu, wakati nyinyi mapenzi hamyaelewi. Mimi naona stori zenu sizielewi, kwa hiyo tutaonana kwa muda mwingine. Ngoja nimwahi mpenzi wangu. Oya Vumbi.
Kwani mapenzi.
Bye bye. Oya, bye.
Poa mwanangu.
Vida.
Sema nini ndugu yangu? Huyu jamaa mapenzi anamtesa sana. Kiasi kwamba mpaka amekosa mpaka mwili, yani anakonda kabisa kisa mapenzi. Sema fresh mwanangu, tuondoke hivi chini.
Tusikike.
Mvaa Kinyago, Mvaa Kinyago, analia moyoni.
Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado na
Eti kisa nakupenda sana ndo maana unafanya visa nini? Mwenzako bado mimi kijana nahitaji fursa, nipe nitulie.
Tabasamu usoni, Mvaa Kinyago.
Sasa sikia mampenzi. Kila siku unanitambia, oh, mimi nimesoma kukushinda wewe, sio nini na elimu sana, sio vipi. Sasa leo nataka tufanye challenge moja tu ndogo tu ya matunda.
Nakutajia tunda kwa Kiswahili, unaniambia kwa Kiingereza.
Sawa.
Tuone mshindi nani. Ehe, naanza.
Mhm.
Parachichi kwa Kiingereza.
Basi, hapana.
Hajui. Haya, niulize.
Ndizi.
Ndizi si banana mwanangu.
Mm.
Gongo la Mboto moja. Ehe.
Mm. Twende wewe.
Haya, nakuuliza lingine. Pera.
Pera. Ah, hapo ndo umenipoteza.
Mawili hayo. Umeona?
Eh.
Haya, niulize.
Haya, tunaenda. Mhm. Karoti.
Karoti sio tunda ila karoti. Eh? Haya, hapo mimi nimefeli. Nani tena? Faruku kama Faruku. Ngoja nimsikilize kwanza. Oa we Faruku.
Oya mjomba,
Vipi kaka?
ingia magetoni hapa kuna mishe.
Acha masiara. Kuna mchongo?
Eh, mwanangu tena wa hela nyingi.
Ah?
Ndiyo, fanya haraka.
Oa wewe sasa upo magetoni kweli? Sio nakuja hapo tena kwa nimejichosha eh?
Ndiyo mwanangu, mimi niko magetoni, changamka.
Poa mwanangu, hapo kwenye nilikuwa sielewi, nimekaa tu na shemeji yako nini tunapiga piga story. Ngoja niingie basi hapo.
Poa.
Poa. Poa sama mtu.
Mhm.
Mchongo ndio ushaingia sasa, ngoja nitoke mara moja afu nikacheke huo mchongo tujue tunapata nini riski. Sasa unajua.
Sawa.
Ah, poa lakini umeona mimi nimekuzidi elimu wewe.
Mm. Au wapi? Nimeshindwa yangu mawili hapa.
Analinda wanyonge gizani peke yake.
Mm. Yaani watu tupo bize na mapenzi yetu siku ya leo tu relax, lakini mtu visimu ah. Na mashemeji tena nao wamezidi na hao jamaa. Watu wache.
Oh, Mvaa Kinyago, shujaa wa watu, mwenye siri moyoni. Usiku ukifika, sauti za vilio, mitaa imejaa huzuni na majonzi, wadogo
Oa Faruku we. Wewe Faruku we. Ah, toka nje bwana.
Mwanangu nipiga kelele. Vipi ndugu yangu?
Umenipigia simu sema kuna mchongo. Nimekuja chap chap nimemwacha shemeji yako.
Yaani nimetoka kupokea simu ya bosi sasa hivi hapa. Akasema kapata na msiba. Kwa hiyo akasema akimaliza mazingira yote ya msibani, akirudi atanicheki.
Yaani kweli tuna bahati mbaya. Yaani sijui lini tutaondoka kwenye huu maskini mwanangu. Yaani kila siku kipata hiki kinavurugika kinakuja kitu kingine.
Kaka, kumbe kuna kuendelea kwa hali ikiendelea kuwa ngumu hivi. Haki ya Mungu mimi nachukua mjegeja. Naingia huko huko benki kama Lambo yani mwanangu. Si unajua zile.
Haya mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu Faruku, sawa? Huu wakati ambao tunapitia mgumu una mwisho wake. Kwa sababu mimi naamini Mungu yupo, ipo siku tatoboa tu ndugu yangu. Masuala ya kuwaza sio shortcut kama hizo hapo mimi naona ni vitu vya ambavyo havifai yani. Si unajua?
Mungu amesema pambana, yeye atakusaidia. Sawa? Mimi acha niwe kama Firauni tu. Maisha sasa hivi kuna kuabudu abudu Mungu sasa hivi.
Ah, mwanangu. Yaani kwa rangi yako imekuwa nyeusi na akili zote nyeusi. Hebu acha ujinga bana. Sawa? Yaani tuamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatunyooshea. Lakini hizo habari zako za kutumia shortcut kupita kwenye njia ambazo sio nzuri, mimi naona kwangu mimi haziniingii kabisa. Kwa hiyo tu wavumilivu tu, kila kitu kitakaa sawa. Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi nimwahi shemeji yako hapo, maana nimemwacha peke yake pale. Si unajua nikichelewa atajua mimi nafanya kazi, kumbe hamna kazi yote ninayoifanya. Sawa.
Imba wewe tena mzee wa choli choli.
Baadaye basi.
Angalia ndugu yangu, mapenzi asije kukupelekesha vibaya ukafa ndugu yangu. Maana kila siku mnyonge wewe tu kwenye mapenzi.
wanyonge wanalia, lakini wanatokea mtu ajabu gizani, amevaa kinyago, sura haionekani, anapigana vikali kuokoa maisha, mapigo ya maadui hayamrudishi nyuma, kila sababu moyo wake umejaa huruma. Mvaa kinyago, oh, mvaa kinyago, analia moyoni, tabasamu.
Umemkuta?
Hapana, ametoka sasa hivi. Nahisi mmepishana.
Huyo Ivan naisa anataka kunipanda kichwani. Kaja kula kazini kwangu, kachukua chakula na mwenzio amekula, langu hataki kunilipa. Kwa hiyo sasa mwambie nataka langu ya chakula.
Sawa, lakini aliniaga anaenda kwa rafiki yake. Huyu anamuita Faruki.
Ndio huyo huyo aliyokuja naye, kwa sababu mteja wangu wa kila siku na nilimwamini, nikapa chakula. Sasa hivi ananizingua. Kwa hiyo sasa cha kufanya, naondoka. Nikirudi mwambie mumeo nataka langu ya chakula. La si hivyo
Bei gani?
namdai 3,000. 3,000. Na 3,000 sio hela ndogo, ni nyingi sana kwangu kwa sababu natafuta kwa jasho. Mwambie naondoka. Nikirudi tena hapa patachimbika.
Sawa dadangu, akija nitamfikishia ujumbe wake.
Kazi kula tu, kulipa hawalipi.
Analinda wanyonge gizani peke yake, lakini ndani yake kuna maumivu mengi. Mapenzi aliyopenda yakageuka machozi, alimpa moyo wake akabaki na kilio. Sasa anaificha
Yaani 3,000 mtu anakuja anapiga kelele. Na wao walishindwa vipi kulipa hela ya watu mpaka mtu ananijia nyumbani anakuja kunipigia kelele jamani. Dada anaongea mezi mate. Nachoka mimi.
siri nyuma ya kinyago. Anaposikia jina lake moyo humia, kumbukumbu za zamani humfanya alie, lakini kwa ajili ya watu endelea kupambana na giza lisitawale dunia. Kinyago, oh, kinyago, analia moyoni, tabasamu
Hivi mamtu,
Be.
unakumbuka siku yako ya kuzaliwa?
Naikumbuka siku ya kwako, naikumbuka.
Ah, mimi nimesahau. Nimesahau kabisa. Hata kumbukumbu yenyewe sina. Sema itakuwa vizuri kama utakumbuka siku yako ya kuzaliwa. Au unayokumbuka? Siku gani?
Tarehe 15 mwezi wa 8.
Wow. Sema unajua nini? Unajua bwana wewe, kwanza ukiwa mbali huwa unapata shida sana. Na sijui kama ukija kufa itakuwaje au kama mimi nikianza kufa sijui itakuwaje. Utakuwa nabaki kinyonge, yani kama ndio ningekuwa tunaongea na Mungu au mtu wa roho yule akija kutoa roho, yani kama tutakuwa wote atoe zote, yani bora tufe wote. Yani kuliko wewe kukuacha duniani itakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Na hata kama kufufuka, kama tutafufuka peponi huko, naomba mtufufuke wote.
Nakuelewa. Ila wewe naye akili zako kama mtoto mdogo.
Sawa.
Hata mimi hakuna kitu cha muhimu zaidi yako duniani.
Kweli.
Kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mtu.
Asante.
Tena sana.
usoni. Kinyago, oh, kinyago.
Vipi Ashura?
Fresh tu mama Juma, vipi?
Naona unatembea tu mtaani kwetu na sabai sabai tu, huna hofu yoyote.
Wewe nikwambie kitu, sawa? Swala lako la mapenzi, vita yetu mimi na wewe ya mapenzi isiingie na barabarani, sawa? Si unanielewa?
Ah.
Naomba fanya mambo yako usinifuatilie. Kama utakiwi utakiwi tu bro. Naomba usiforce mapenzi.
Unasemaje boya? Kwa hiyo unajiona kumkamata yule mwanamke unajua ummaliza, si ndio hivyo?
Ndio najikuta Ivan mapenzi. Bado hujasema.
Sasa nisikilize. Maisha yako nimeyaweka hapa. Ipo siku utakuja kulala matanga pale kwenu.
Sikiliza nikwambie Chipe, sawa? Wewe huwezi ukaamua hatima yangu mimi ya maisha. Ni wewe huna uwezo wa kuniamulia mimi hatima yangu ya maisha, sawa? Yaani wewe nikwambie kitu kimoja. Kama upendwi na Zuu upendwi tu. Sio jambo la kulazimisha. Alafu mimi na Zuu tunapendana, ni kitu ambacho kipo wazi, kila mtu anajua. Kinachokufanya wewe yani utuingilie kwenye maisha yetu ni kitu gani? Kaa tafuta mwanamke mwingine, mbona wanawake wengi bro? Muda huo wa kugombana na mimi mwanaume mwenzio ungetafuta mwanamke mwingine. Yaani ungefocus na mwanamke mwingine, ungefocus kutafuta hela bro. Vipi?
Hivyo vitisho tu vya mtu mkosaji, achana mimi.
Hakuna ajuaye yeye ni nani. Machozi yake yananyesha kimya kimya, hakuna anayejua vita alivyo navyo. Mapenzi yalimvunja, lakini hayakumshinda, maana moyo wake ni ngome ya matumaini.
Hivi unajikuta nani? Yaani mtaani kwangu mimi ananitambia ananipiga kikumbo. Yaani na hapa maumivu nayopitia lazima nitampa na yeye.
Pigana watu hupata amani, watoto tabasamu, familia upona. Ingawa ameumia na dunia imemchosha, bado ni shujaa wa kila anahitaji msaada. Giza likija tena, atasimama mbele kulinda wale dhaifu dhidi ya mpaka siku moja ukweli ujulikane, kumbe shujaa wao alikuwa karibu nao. Kitikio Mvaa Kinyago, shujaa